Jina naitwa Oliver Mwakirani, ni mzee wa Legha Kima, na tumekataa uovu wa watu kunyanyaswa na mambo ya ardhi. Administration imejitoa, inachanganyikana na kamati zile ambazo zinafanya makosa, wanakwenda wakinyanyasa watu. Kuhusiana na hiki chama cha Legha Kima, ni chama cha kutetea mwananchi yule wa chini, lakini tunashangaa wakati wote tunafuata jambo, tunataka kung'ang'ana kutetea viongozi wale waovu hawataki kuna nini, hawataki tuendelee mbele. Juzi napigiwa simu ya private number ati kwa sababu tumetaja kiongozi mwingine ambaye yuko kwa county, kiongozi wa county tumemtaja jina la kubomoa nyumba za watu huku Mwatate. Mimi sikujali hiyo namba yake, hata asisumbuke na kunipigia, aje yeye mwenyewe personal, aje aonane na wanachama wa Legha Kima, aseme yale yanamuuma na aseme yale ambayo atafanyia watu, lakini sio kupigia watu private number, namba za private. Hiyo kitu tumeikataa na ni kutishia, na ni kwa sababu wameingiwa na uoga, wameingiwa na uoga kwa sababu wameona mambo tunayosema ni mambo ya kweli. Wachana na watapeli. Legha Kima inataka kukusaidia wewe. Legha Kima inataka kuondolea maovu hapa Taita Taveta County. Jaribu kufikana na Legha Kima tuondoe yale maovu ambayo yako hapa county, haswa kuhusiana na mambo ya mashamba, kuhusiana na projects za wananchi, ili mambo yafanyike kisawasawa. Hata wewe Mungu atakubariki. Jambo lingine la tatu ni administration. Bwana Mwadime, tafadhali jaribu kuwasiliana na hawa watu, jaribu kuchunguza hawa watu. Wamekuwa wanazunguka katika every settlement, wanakwenda wakifanya maneno ambayo hayako. Hii Bomani phase 1, phase 2 imeharibika kwa sababu ya watu wa administration. Administration ndio imeungana na kamati, ndio inakwenda ikiharibu mambo ya mpangilio wa ugawaji mashamba wa wananchi, na pamoja na land officers wameshirikiana pamoja hata na land officers. Tunaomba hivi mambo ya Bomani phase 1 na phase 2 yaregelewe. Msimamo wa Legha Kima ndio huo, yaregelewe ili mwananchi yule ambaye amedhulumiwa apate haki yake. Mimi sina mengi, yangu ni haya.
Sawa.